Naam, heri ya Krismas mtazamaji wa TBC, karibu katika awamu ya pili ya taarifa habari. Msomaji wako ni mimi Asha Haji. Leo ni sikukuu ya Krismas ambapo waumini wa dini ya Kikristo nchini wanaungana na waumini wenzao duniani katika kusherehekea kuzaliwa kwa Mwokozi wao Bwana Yesu Kristo. Katika kuadhimisha siku hii, Spika wa Bunge mstaafu Anne Makinda amewataka waumini wa dini ya Kikristo nchini kuadhimisha siku hii kwa kudumisha amani na upendo. Anet Andrew ameandaa taarifa zaidi.
Ni waumini wa parokia ya Maximilian Kolbe lililopo Mwenge jijini Dar es Salaam katika misa ya mkesha wa Christmas ambayo pia imehudhuriwa na spika wa bunge mstaafu Mama Anne Makinda. Kando ya misa hiyo, Mama Makinda anawataka Wakristo nchini kudumisha upendo na amani.
Kwa hiyo ni swala la kupendana na swala la kusaidiana au swala la kumjali binadamu mwenzako ni swala muhimu kwa kila binadamu. Sasa si Wakristo tuna hiyo, lakini naamini hata madhehebu mengine yeyote, hata dini zingine, swala la binadamu kumheshimu binadamu wenzake, kwa sababu wote ni waumbwa wa Mwenyezi Mungu, ni viumbe wa Mwenyezi Mungu. Tuishi kwa kupendana katika dunia hii, kwa sababu wote tunaamini kuna dunia nyingine ambayo kila mmoja wetu lazima atawajibika kuwepo.
Baadhi ya waumini wa kanisa hilo nao wanaunga mkono kauli ya Mama Makinda kwa kutaka sikukuu hii kuwakumbusha kudumisha upendo.
Ni kuishi kwa upendo wakati wanasherehekea sikukuu hii ya Noeli, wakati wanampokea Yesu Mwokozi ambaye amezaliwa katika familia yetu, waishi kwa amani na upendo katika familia zao, watu waombee watoto wao, waishi vizuri na majirani.
Katika Wakristo wote nawaambia kama kwamba katika ulimwengu wote washerekee katika amani, upendo, furaha, mshikamano na uwe na umoja.
Katika hatua nyingine, baadhi ya waumini wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri KKKT Kijitonyama jijini Dar es Salaam nao wanaishauri jamii kuisherehekea sikukuu hii ya Christmas kwa kudumisha upendo.
Ni vyema kweli tukaisherekea kwa amani, kwa sababu Kristo mwenyewe alikuja kama mfalme wa amani. Kwa hiyo ni lazima na ni wajibu wetu tunapoienzi siku hii ya kuzaliwa kwake tukasherekea katika amani na sio kukesha katika vilabu na kufanya mambo mengine ya anasa ambayo haikuwa wito wake mkuu Kristo kwa ulimwengu.
Nilikuwa na tamani Wakristo wote waonyeshe kweli kwamba Yesu amezaliwa katika mioyo yao, na ile giza iliyokuwa katika ulimwengu iondoke ili nuru iingie.
Ibada ya mkesha wa Christmas pia imefanyika katika kanisa la Tanzania Assemblies of God TAG Kijitonyama. Anet Andrew, TBC, Dar es Salaam.